Aki sinasikia poa na nimebuy hadi sweta juu ya baridi. Sahii nikikugwara tu mgongo hivi unasikia poa. Look at my legs. Eh? Angalia. Eh? We utanilipa kazi ya marketing, branding. Nikutag
Brand ambassador mwenyewe.
after umenilipisha. Unajua ukitagiwa hufai kulipisha mtu.
Baby, that's a lot stuff. Ah.
Guys, na feel poa, look at my nails.
Babe, unataka nibaki block?
I'm very intentional with taking care of myself. Anyway, nilikuwa nifanye hadi ka facial lakini mali nimepack nimepararia ushago. Aki lakini nimepararia ushago. Unaona venye mimi ni customer wako loyal, hata siwezi kubali kutengenezwa tengenezwa huko.
Ungejaribu kucheat ungeona moto wewe.
Nimekuja mara tatu nikikukosa. Guys, mkienda hii ni spa, si salon. Spa yetu kwanza unaulizwa kama umekula, unapewa chakula, unapewa juice, alafu ukishaeka foundation unapigwa shots. Lakini juu mi sipigangi shots, wachana tu nayo. Anyway, mi niko hapa jo natengeneza makucha. Niko hapa na huu molio wa mi. Hi, usalimie watu. Hi.
Hi guys, mimi ni nail tech wa push.
Hi.
Mimi ndio
Nitakuletea makastomeri. Anyway, nilikuwa nataka kuwaonyesha before. Hebu ona shuali venye nimepararia ocha nikiwaambia mnilipie.
Sawa.
Hii ni before, mungoje after.
Imewaka.
Sawa? Nawaka. Hii ni before, mungoje after. After results zinakuja. Na sijui kama huja subscribe kwa hii channel unangoja nini?
Hebu waambie watu wanifollow TikTok.
Nilikwambia wewe endelea kujipaka avocado sijui nini, lakini the real glow up inataka pesa.
Hebu nitakula baadaye.
Nitaka si ukule sasa ikiwa moto.
Uko na microwave mahali?
Sina haraka. Oh, sawa. Haya guys, mi nishashiba. Acha sasa niingie unafaa uanze kufanyia waxing Mukami.
Nikitoka nikienda kwa duka kubwa nitaweka wapi?
Unajua mi sijai waxiwa.
Simu niambie wanifollow nipate followers niende kwa duka kubwa.
Lakini watakufollow na nitakutag. Na mfollow Mukami.
Last time ulinidanganya.
Sikia, sikia Kami.
Shame. Hmm? Yeah baby.
Kusema tu ukweli, mimi huwezi nifanyia waxing.
Kwa nini? Kwa nini?
Ai, hapana, mimi nakupenda walai na nataka nikupromote mpaka uende kwa mall, lakini waxing is where I draw the line.
Why?
Ai, mimi nikifanyiwa waxing nafanyiwa na stranger mwenye hatutaionana.
Ah, ni juu ni mimi.
Ni juu ni wewe. Shida si waxing, shida ni juu bana.
Shida ni mimi. Thank you.
Ah, mimi huwezi, haiwezi.
Kwani mimi niko na?
Hakuna kitu uko nayo lakini ni ngori jo.
Na unajua naweza kuwa your midwife.
Hey, midwife unajua hiyo ni emergency.
Never say never. Si pia ni emergency.
Alafu sikiza, wacha nikwambie.
Mm.
Unaona midwife, sasa hiyo una ile mafikirio mingi, uko like tuokoe maisha ya mama na mtoto.
Mm.
Lakini ona, waxing uko na zile all the time ya unaiflip flip hivi.
Hakuna, hata kunanga time ya kuflip.
Ai, mimi nafeel ikiwa
Kwanza nakwambia uchungu utasikia na nini ya kwanza.
mtu akaangi hivi kama ile kakitu yenye ile cervical. Unajua nishaenda screening ya cervical cancer.
Ah, mtu akaangi hivyo jamini.
Akaangi hivi.
Hapana.
Alafu unajua ex wangu alikuwa anafanya hizo waxing, alikuwa ananiambia ati ukishamaliza huku mbele unageuka tena unainama.
Ukitaka kufanywa kwa matako utainama. Si lazima.
Sasa si kama ni waxing inaanzia huku kwa mkurukudhu.
Si unajua kuna watu wenye hawatakangi kushika matako yao.
Ami mi nywele
Mtu ulale hivi kama kifudifudi tu. Actually hata unaweza ekelewa towel hapa.
na kama mtu ako na aga kubwa kama Kinuthia.
Sasa una spread.
It is too intrusive. Guys, hebu mnisupport mpaka nifanyiwe waxing, lakini mi siwezi kubali kufanyiwa waxing walai na mtu najua. Kama ni waxing naenda spa my ai mazee jo.
Utaki kunipromote fake friend.
Ai. Mpaka mnazoeana sasa ati mpaka anakuuliza utakuja waxing.
Mnasikia MABETA ni fake friend, hataki ni muwasi.
Ah, mi si fake friend lakini na feel waxing iko very intrusive. Anyway guys, wacheni nikae wapi?
Nitakuitia mtu hapa juu.
Tunaanza na miguu.
Mm.
Uso ndio ya mwisho, niwekee kajuo.
Mm. Kwani wameanza na iPhone? Tumevunja kikombe yetu.
Si nitakununulia ingine. Tangu nijue kutengeneza makucha, si nimekuwa obsessed.
Mm?
Kama sasa nikiride bike nikijiangalia hivi najiambia nakaa aje na mimi ni msichana.
Shiko jimiminie nisiku.
Sinataka tu kidogo ya kuteremsha mkimo. Na uko na dishi yangu.
Hiyo dishi yako karibu hata niende nao home.
Nitaenda nayo. Sasa ukienda nayo home next time nitakuletea chakula na nini?
Wacha niitoe hapa juu nakupitanga hapa. Ukishaenda ndo nakumbuka.
Utafanya niende huko mia da. Kunasema kila kitu huko ni mia mia. Kuna vitu poa poa za tu accessories twa nyumba.
Tu glass one tu poa.
Tu glass twa maji.
Twa maji. Kama unaona kama utakuwa na varieties.
Uko na hiyo mia da kiko wapi?
Pale Family Bank. Unaona mahali Family Bank iko?
Naenda hapo nikitoka hapo.
Sasa Family Bank iko opposite.
Glasses zangu zote zilianguka na watoto zikapasuka.
Hapo ndipo mimi hununua glasses either hapo ama pale XUK juu kuna vitu unique.
XUK wachana nayo, naenda hapo mia dak.